Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kijana ambaye alitangaza kwamba anamuuza mwanae, kitu ambacho sio jambo la kawaida kuona kwamba mtu anaamua kujitoa ufahamu kiasi kwamba kuposti video katika mtandao wa kijamii akiwa anadai kwamba anamuuza mwanae, na alikuwa anamdai anamnadi kabisa kwamba ana figo mbili, hajaanza atakula na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo kiukweli limewakera watu wengi na polisi wakaamua kuingilia kati. Hebu sikiliza hapa kwanza kijana huyu alivyokuwa anamnadi mwanae kwamba anamuuza.
1,600,000 tajiri. Kana figo mbili, akajaota hata meno, yani akajaanza hata kula, yani ni wewe tu, kana shida. Wewe ndio uje na shida. 1,600,000 tajiri. Cash.
Yeah, so kijana huyu aliamua kutangaza hivyo kwamba anamuuza mtoto wake kwa shilingi 1,600,000 na akawa anazungumza sifa hizo ambazo yuko nazo. Sasa hiki ni kitu ambacho jeshi la polisi limeamua kuingilia kati kutokana na kwamba hii sio sawa. Ni kama vile udhalilishaji kwa watoto, ni kinyume cha haki za binadamu na mambo mengine kibao. So taarifa ikatolewa rasmi kwamba jeshi la polisi wameanza msako wa yule kijana ambaye alitangaza kumuuza mtoto wake kwa shilingi 1,600,000. Jeshi la polisi limeanza msako katika msako wa kitaifa kumtafuta mtu anayeonekana kwenye video akitangaza kumuuza mtoto wake aliyedai kwamba anamuuza kwa shilingi 1,600,000 za Kitanzania. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi kutoka makao makuu Dodoma leo siku ya Ijumaa tarehe 3 mwaka 2025 imesema kwamba wameanza msako huo. Msako huo ni wa kuhusisha mtuhumiwa atakamatwa na kufikishwa mbele ya sheria ili kutoa stahiki zichukuliwe dhidi yake. Jeshi la polisi limeeleza kuwa kitendo hicho ni cha kikatili na ni kinyume cha sheria na pia vile vile limekemea vikali tabia kama hizo. Aidha, limewashukuru wananchi waliotoa taarifa kuhusiana na matukio kama hayo na kuwahimiza kuendelea kushirikiana na mamlaka katika kupambana na vitendo vya uhalifu hasa vinavyohusisha usalama wa watoto. Jeshi la polisi linalaani kitendo hiki na linaomba wananchi kuvilaani pia vile vile na kuvikemea vitendo vya aina hii, kwani vinaweza kusababisha madhara kwa watoto. Ushirikiano wa mapema kabisa utaweza kutatua na kusaidia kuchukuliwa hatua kabla ya madhara yanayoweza kutokea. Imeelezwa hivyo na taarifa hiyo imetolewa rasmi na jeshi la polisi mkoani Dodoma. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kijana bwana aliyetangaza kwamba anamuuza mwanae 1,600,000, jeshi la polisi limeanzisha msako, kijana anatafutwa kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za kisheria. Sasa wadau mbalimbali walikuja kuweka maoni yao katika comment section hapa. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba ombi langu kwa serikali ni kwamba naomba mtu huyu asipewe dhamana. Okay, haya. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba ombi langu mimi kwa serikali naomba huyu apewe adhabu kali sana, maana huenda alikuwa anatania, apewe onyo kali ila asiadhibiwe sana. Kuna mtu ameandika hivyo. So kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Kuna wengine anasema kwamba alikuwa labda anatania, kwa hiyo asipewe adhabu kali, aonywe na vitu vingine kama hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kwa akili ya kawaida tu sidhani kama kwamba alikuwa serious. Angekuwa serious wala asingetengeneza video na kuposti kwenye mtandao. Hivyo basi, ila akikamatika achunguzwe kwanza kama yuko na akili timamu, na cha pili aelimishwe kwamba kitendo hicho ni uvunjifu wa sheria. Umeona eh? Mtu mwingine anasema bwana, mimi naomba tu kwamba huyu jamaa bwana asipewe adhabu kali, maana bwana inawezekana kabisa kwamba alikuwa anatania, ila apewe onyo, asiadhibiwe sana jamani. Mimi hiyo video nimeiona na niliposoma comment watu walikuwa wakimtukana sana huyo jamaa.
Hakuna akujua kwamba kitendo alichokifanya ni kosa jamani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli huu ni ufinyu wa akili na namna ya kutumia mitandao vitatugharimu sana. Yawezekana kwamba alifanya kama utani kwa lengo la comedy ili aende mjini, akasahau kama watoto wana haki zao. Umeona? Haya, mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana, TikTok imemponza huyu kijana jamani. Inasemekana kwamba huyu bwana ni mambo ya kuposti content TikTok huko. Kwa hiyo wadau wanasema kwamba TikTok imemponza huyu kijana. Kwa mtu anasema bwana, wameacha kutafuta wanaoteka watoto, wanamtafuta huyu mpuuzi asiyekuwa na lolote. Hawa nao pia huenda kuna matatizo, wana matatizo na kazi zao. Kwa mtu anasema kwamba bwana, alafu nimesikia kwamba huyu jamaa ameisha kamatwa lakini ameomba radhi. Kuna mtu anasema bwana, kila mtu kila kitu kina mitihani. Huenda jamaa alitania tu, ila swali ni kwamba huenda akifungwa nani atalea huyo mtoto? Kuna mtu amekuja kusema hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, atashtakiwa kwa kosa la kutamka kumuuza mtoto mtandaoni. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hakuna hiyo, kwani kwa nini atangaze ujinga? Kwani yeye alitegemea nini? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, hii nchi bwana ina mambo mengi sana, kama ofisa Kasongo kule msituni. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, nyie alikuwa anatania tu, Anamuiga yule anayetangaza magari. Sasa yeye pia akaona atangaze hivyo kuhusiana na mtoto. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu wengi sana kiukweli wameona kwamba huyu jamaa alikuwa anatania, lakini kwa kutania kwake ni kosa amefanya kisheria. Kwa hiyo huenda akikamatwa akachukuliwa hatua kama kawaida. Kuna mtu anasema bwana, mimi kiukweli taarifa ya huyu jamaa jana nilivyoipata tu nikakuta tayari ameshaifuta na amejitafutia matatizo maskini, sijui nini alitumia, kile vigani alitumia. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, na yule anayeuza watoto watundu je? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amekuja amesema kwamba bwana, bado yule dogo anayesema kwamba kitaa kumenoga. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana Kasongo mbona yeyo? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kuhusiana na mzee Kibao au haya, okay. Haya. So watu wengi sana wamesikitishwa na kitendo hiki, wengi hawakupendezwa nacho, ndio maana wakaripoti. Lakini ndio hivyo sasa, msako umeshaanza. Ukiwa kama mdau na maoni gani, unahisi kwamba hatua gani ichukuliwe dhidi ya huyu kijana aliyefanya hivi? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.